Kuangalia siku zako za mwezi, useme mzee, leo nadhani niko sawa. Juu kuna natural methods, eh? Kuna hizo calendar methods. Nani amewahi kuwa na mzee akamwambia tushiriki, lakini ukikaribia kufika kileleni utoe nje?
Inaitwa withdrawal method.
Umewahi, si ndio? Ama mzee anashindwa, hey, akikaribia
Switi zimeisha.
switi ziko pale.
Finally mtu amefungua mdomo.
Si mmewahi ama hamjawahi hiyo? Haya, wangapi wazee wao wamewahi tumia ama wangapi wamewahi tumia condoms? Si ndio? Unaona umewahi tumia. We zote hazijakuguza. Haya, sawa.
Kuna
So yeye ako genuine hajawahi. So hizo zote ziko. Kuna za wazee pia. Kuna ingine inaitwa patch, eh? Kuna patch ya unaweza weka kama mwanamke, ni kijikaratasi tu unajiweka kwa bega, kwa mapaja, kwa mgongo, sehemu ya tumbo na inakukinga.
Hiyo nayo ni special. Si ndio?
Unaona venye unachukua unaitoa hivi alafu una stick kama sticker unaweka kwa hapa kwa tumbo kama hizo. So unaweka tu alafu inakukinga. So unaweka moja itakaa for hiyo wiki, ingine wiki ingine, ingine wiki ingine, alafu wiki moja unaachilia ndio damu ya mwezi iweze kupita. Sawa sawa. So hizo bei yao kidogo ni ghali, na kuna ingine kama mzee hataki, ni mafuta tu unapaka mzee. Mzee, wacha nikupake mgongo, na ukimpaka hiyo mafuta inaua wale wanajeshi wenye wanawapea hawa wadogo. Na ni vizuri kujadiliana na mzee contraceptive method ama family planning method that works for you and him. Lakini wazee wenyu hapa Afrika kazi yao ni ngumu. Wangapi mzee anamletanga clinic? Wachana na wakati ukiwa na mimba, hata saa hii anakuja, tutampea switi umpelekee. Wengine wako na wazee ama wazee wako busy.
Sweet tatu. Na hawako.
So it's very important that contraceptive method unachukua favors you na mzee. Kuna short term methods kama hizi tuko nazo, intermediate, kuna ya pills, kumeza tembe kila siku for 28 days. Kwa hiyo pills, kuna zile pills zenye ni dawa na kuna pills saba zenye si dawa, ni kitu ya kumeza tu.
Si mshaiona hiyo nini? Na kuna kwanga na zenye ni same color, alafu kuna zingine zenye zinakaa white white hivi. Si ndio?
So kuna zenye ni tembe haswa na kuna zenye ni tunaita placebo.
Ama
Hazina manufaa kwa mwili, inaruhusu mwili ipate flow yake, period yako iko sawa sawa. So mnajua kutumia tembe?
kuna
Niulize swali. Ukimeza tembe kila siku na usahau leo, unafanya aje? Imefika kesho. Nani ametumia tembe? Haya, ukimeza kila siku na uruke leo ama uruke siku mbili, unafanyaje? Aha. Uta? Ume? Oh.
Amemnyima.
Oh, assume hujakuwa tu na yeye lakini hayuko. Umemeza jana ukasahau leo na kesho, mzee anakuja Sunday, anakuja Tuesday, utafanya aje? Swali imekuwa complicated.
Ama hujai kuwa na hiyo situation?
Haya, si kuna dawa ya Saturday umeruka na ya Sunday, na sasa umekumbuka on Monday uliruka Saturday Sunday, au mezi dabu nani? Unawachana na ya Saturday Sunday, chukua ya Monday.
Si ziko label, zinakuanga label.
Sawa sawa. Usiseme ati sasa na Saturday so ati uko nyuma, hapana. Hizo dawa ziko na viwango zao za hormones tofauti, ndio imimic mwili venye iko, ndio ikifika hiyo wakati wa kuflow hai alter anything. Sawa sawa. But ni vizuri ukuwe compliant. Haya, tukiwapea sindano, mnajua sindano, si ndio? Tukiwapea hizi contraceptive methods ama family planning, ni gani hampendi sana sana? Condom ama coil? Kati ya condom na coil, chagua moja.
Unajua opinions ni tofauti.
Hampendi coil. Kwa nini hampendi coil? Kuiweka ni shida ama shida gani? Effect ni gani? Kuingiza ndio shida. Pole. Haya, so wangapi wanapenda condoms? Hampendi condoms. Yamaanisha kuwa tukifunga njia ya mimba mtaachana na condoms, si ndio? Na tumefungua njia gani kubwa? Gate gani ingine tumefungua? Huyu anajua. Hautumii condom but hauwezi pata mimba, uko at risk for HIV AIDS ingine, in short sexually transmitted diseases, infections, si ndio? Tutarudi hapa baada ya miezi 3 na tutawapima HIV mkituruhusu, hatutawalazimisha. Mkuwe rada, tuki eliminate barrier method yenye ni condom, tumefungua gate ya HIV. Uko sure bwanako ni wako peke yako na wewe ni wa bwanako peke yako, hamwezi kubali, but hujui kama yeye ni wako. So tunaelewana vizuri? So ndo maana tunatarajia kuwa tukiwa na hizi sessions wazee pia wakue. So ukirudi nyumbani, nataka uangalie mzee kwa uso na umwambie, "Baba boy, nataka tuende tupimwe tujue hali yetu ya HIV." Nani anaweza kuwa na hiyo courage na ambie mzee tuende tupimwe HIV? Nani wamepimwa recently? Nani hajaipimwa? Nani hajaipimwa HIV? Anataka apimwe leo. Hii ndio shida ya Ronda, mtakingi. Nani anasema yeye amekujia tu family planning, HIV imeingia hapa aje? So ni vizuri, mnanielewa? Sawa sawa. Eh? Hapo kwa HIV mmehuzunika sasa mkiambiwa hujaipimwa na mzee ameaipimwa, haujui. Mlioana tu bila hata kupimana. Utatuambia mlipatana aje?
Unajua hiyo ni kama kutembea kwa
Ama mnapima na macho?
Kujipea muda, sawa? Kujipea muda, spacing kati ya watoto wako, sawa? Na unajipea hiyo nafasi ya mwili kufanya nini? Kukua after kujifungua, sawa? Unajipea nafasi ya kulea mtoto mwingine vizuri. So nasikia advantages zake. Haya. Alafu tunaongelea njia za kupanga uzazi. Ni sawa? Tuko na njia mingi sana za kupanga uzazi. Tuko na tembe, pills, zile tunaita pills, zile za kumeza, sawa? Tuko na ile kudungwa sindano. Ni sawa? Tuko na implants, sawa? Zile zinaingizwa hapa kwa mkono, sawa? And then tuko na copper. Hiyo ile copper T ile tunaingiza kwa njia ya nyumba ya mtoto. Si mmeelewa? Si mnajua venye nyumba ya mtoto iko? Kuna ile tunaingiza kwa njia ya mtoto, sawa? Ndio izuie nini? Kunini. Tuko na zingine pia. Kuna kufanya nini? Kutumia condom, sawa? Tuko na kufanya nini? Kama mzee anajiaminia sana, si unajua wale wazee wanajipenda kujichachisa. Anasema nini? Tuna withdraw, sawa? Kama inaweza kufanyia kazi ni sawa, sawa. And then pia tuko na ile kuangalia kalenda yako ya hedhi, sawa? Unajua hiyo cycle yako venye iko, unajua wakati huu naweza fanya nini, naweza shika ujauzito, alafu wakati huu siwezi fanya nini, siwezi shika ujauzito. Si kuna wale wanatumia hiyo na wako sawa, ni sawa. So tunataka kuongelea like hizo njia za kupanga uzazi. Kwa nini tunakuwa encouraged tupate zile like hizo kumeza tembe, kufanya nini, kupewa implants, kuweka copper, si ndio? Kuna hii kufanya nini, kupewa, ni sawa. Kuna ile kupewa, tukiongea kuhusu condom, tunajua mzee atatumia hiyo nini siku yote? Kuna tu ile siku atasema haiwezi, si ndio? Na ni hivyo, na nini imefanyika? Mshika ujauzito na uko na mtoto mwingine, ama mko amefanya nini? Mmejitayarisha, si ndio? Si mnaona inafanya kazi inakuwa ngumu. Alafu kuna ile tunaita aje?
Kuangalia cycle yako. Si kuna wakati unaweza pata umesahau. Kuna mzee atakati hii siku na uko kwa mwisho damu yako mwisho wa mwezi. Mzee atakati atielewa hapana, juu uko na ile risk ya kupata ama hata wewe kupata ujauzito. Si mnaweza fanya tendo la ndoa katika hiyo nini na nini fanyike, shike ujauzito, si ndio? Haya, kuna ile ku withdraw, si ndio? Saa zingine si mnaweza jisahau pamoja na mzee, alafu nini fanyike? Asahau, alafu mtengeneze mtoto mwingine kama hamjafanya nini, hamjajitayarisha, sawa? Haya, ndio kwa maana sasa tunaongelea kuhusu kupanga uzazi, sawa? Acha tuongelee, kuna hiyo implant, si mnajua kuna hiyo tunaweka hapa kwa mkono, kuna 5 years, miaka 5 na miaka 3, sawa? Kuna ingine half 5 years, 2.5, sawa? So hii ya kuweka ni hormonal, kumaanisha iko na hormones, sawa? Progestin hormone, ni sawa? Hizi hormones tunaziita hormones, zinasaidia nini? Ni zile zinasaidia zinakaa kwa mwili na zinafanya nini? Zinasaidia, zinazuia kupata ujauzito. Umeelewa? Haya. So tuko na hizo, sawa? Alafu tuko na ile sindano ya kudunga after 3 months. Si mnaijua? Depo Provera. Unadunga, unadungwa, ukishadungwa unarudi after 3 months, sawa? Hizo ni zile za short term. Kuna ile kumeza tembe, si ndio? Kwa hii tembe kuna yule ya mwenye anafanya nini? Ananyonyesha, sawa? Na kuna ile ya mwenye hanyonyeshi, sawa? Tunameza tembe kila siku, isipokuwa kuna tembe zingine, kuna ile tembe iko na 30, lakini kuna hiyo tunameza 21 days, sawa? Haya. Alafu tuko na hii. Ni sawa? Tuko na hii. Hii inaitwa insertion, si ndio? IUCD insertion. So tuko na ile yenye ni hormonal, and then tuko na hii yenye ni non hormonal, sawa? Haina hormones kwa kabisa, sawa? Si unajua kuna wale ukiwawekea inaitwaje hizo, like ako na ile progesterone anakuwa na side effects mwili yake na, si ndio? Ama kuna conditions zenye zinaweza fanya nini, zinaweza fanya asiwekewe hizo hormonal, si ndio? Like hizo aikewe hizo implants, aikewe hizo, akuwa akimeza tembe, sawa? Ako na maybe tuseme blood pressure, pressure yake inakuanga juu, si ndio? Ama maybe saa zingine mwili yake ni kubwa sana, saa zingine ako na shida za moyo, si ndio? Mnaelewa? So yeye wakicategorize nini, wanaona yeye hafai kutumia hizo juu zinaweza fanya nini, zinaweza worsen, sawa? So ndio kwa maana tunatumia non hormonal, sawa? Na tuko na hii inaitwa copper T, sawa? So hii unaona venye iko, si mnaona inakaa T, itaingiza kwa, si mnajua venye nyumba ya mtoto inakaa, inakuanga hivi kitriangle na iko na pembe na iko na kimlango huko chini, sawa? So kwa triangle tunafanya nini? Tunaingiza hapa, tukishaingiza inafanya nini? Inazuia. Si ni mlango wa nyumba ya mtoto, tunafanya nini? So unaona hii copper tunaingiza, alafu inafanya nini? Inazuia, sawa? Inakaa hapo, inazuia nini? Inazuia mbegu za mwanaume kufanya nini? Kupanda kwenda huko juu, sawa? Na nini tena? Na pia inazi weaken, sawa? Si unajua kuna hormones ambayo inafanya nini? Inatoa. So haiwezi fanya nini? Haiwezi enda huko juu, sawa? Kukutana na nini? Mayai ikikuja, mmeelewa? Haya, faida yake haina hormones. Like sai tumeelewa hizo hormones ni nini? So wote tumeelewa zile vitu zinapatikana kwa zinasaidia mwili yetu, si ndio? So haina hizo. Hii haitafanya hizo hormones zipande kwa mwili ama zikuwe kiasi kwa mwili, sawa? Hii iko tu hivyo, inatumia copper ions. Mnaona kuna kitu inakaa copper hapa kina glow glow. So itakuwa inatumia hizi ions Ikiingizwa hivi itakuwa inafanya nini? Inaachilia hizo ions, sawa? Na inakaa for up to many years? 10 years. Sawa? 10 years. Uzuri yake nikikoka saa hii nini nafanyika? Inazuia ujauzito immediately. Sawa? Tukishaangalia tu rule out, tuangalie tujue hauna ujauzito, si ndio? Itafanya nini? Itazuia. Sawa? Ukitoa ukitaka kupata mtoto unafanya nini? Hakuna kuchelewa, mbio mbio, immediately unafanya nini? Fertility imefanya nini? Imerudi. Sawa? So mna advantage yake. Haya, so tutaiweka hapo na kuamilia hapa kwa nyumba ya mtoto. Ikisha kuamilia nyumba ya mtoto inakaa tu hapo. Kuna kiuzi ziko hapa, sawa? Hizi uzi zitafanya nini? Tutazikata zikuwe kiasi, sawa? Alafu zinabaki hapo, ndio fanya nini? Tutakuwa tunatumia kutoa, sawa? Najua kuna wale wamesema, oh, ati ukiekewa hii inafanya nini? Inakuwa ngumu huko saa zile za tendo la ndoa, nini nafanyika? Mzee anasikia akidungwa dungwa. Hapana, sawa? Si nyumba ya mzazi nini ndio hii, and then hizi ni tuzi tudogo tudogo kabisa, sawa? So tukishazikata nini nafanyika? Zina absorb like, si ndio? Zinakuwa soft na zinalala hapa kando. Si hatukati ile refu yenye inaweza toka, hata mzee haizi sikia, sawa? Iko tu huko ndani na imekaa hivyo, ni sawa eh. So ukitaka kupata mtoto after, tuseme uko na huyu mtoto wako amefika 3 years, sawa? Alafu umeona after hiyo 3 years unataka kufanya nini? Kupata mtoto mwingine, unafanya nini? Unakuja kutolewa, sawa? Na unashika ujauzito, ni sawa? Ama umekaa miaka 10 na bado upangi kupata mtoto mwingine, unaona hapana, bado sitaki, unafanya nini? Unakuja alafu unafanya nini? Unaekewa ingine, ni sawa? Si mnaona uzuri yake pia? Ndio nataka kusema, si mnajua kila kitu iko na nini yake, side effects, lakini pia tunaangalia hizo severity, like ukali, si ndio? Hii iko na kidogo sana, ni sawa? So hii inataka nini? Usafi, ni sawa? Kwa nini? Ni kitu gani tunaingiza kwa mwili yako, kitu ambayo iko kwa mwili yako, ni sawa? Alafu tuko na hizo bacteria na infection, sawa? Zinafanya nini? Kwa sababu hii si mwili yako, zinafanya nini? Zinakuja zinajishikilia hapo kwa hiyo copper, si ndio? Nini inafanyika? Ina spread infections, ina spread infections, inasambaa hizo infection kwa mwili, umeelewa? So usafi ni muhimu, sawa? Unakuwa na usafi kabisa, ni sawa? Ndio isifanye nini, isikuwe infected. Nikiingiza utasikia kuna after just nikiingiza utasikia ni kama nini nafanyika, cramping, cramps, sawa, za muscles, but itapotea. Ni